Katika uchaguzi mkuu ujao.
I am ready to go with you and make sure you have reached your destination, be it that I have this seat or not. Because lazima tupate wachache wa kujisacrifice for somebody. I have to sacrifice myself for him.
Yeye apendi watu ambao wako daring na watu ambao who can fight. I fought for him. And I want today, siku ya leo, since tumekuja kuungana na Gideon, I want to apologize to the Kalenjin nation. I want to apologize to the Kalenjin nation, kuambia hawa pole, niliwaletea mtu ambaye ana haja na mtu, ako na haja na yeye binafsi peke yake. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa siogopi kusema, na mimi naambia wengine wananiambia, oh, unajua usipounga huyo mtu utaanguka, ukianguka utakufa. Si ndio niko kwangu? Sasa mtu anakuja kutisha mimi na kuanguka kufanya nini? Si ndio tuokoe nchi? I love Kenyans and I love my people. Na hiyo ndio sababu mimi ninajitolea kwa hali na mali yangu kuhakikisha ya kwamba watu wangu wanakaa mzuri.
Mimi kwa sababu mimi naamini Uhuru akayoni, nilisema nikatii yale ambayo alisema, tufanye kazi ya wananchi kwa sasa. Kuna watu hawasubi, sababu mimi naheshimu rais ya taifa la Kenya. Matolen kule siheshimu okot deputy.